Za adui. Tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10 tunapata kitu kingine hapo. Tusome Yohana 10:10.
Yohana 10:10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amina. Kwa hiyo katika mstari wa 10 tunaona una pande mbili. Una upande wa adui, lakini una upande wa Yesu Kristo. Anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Hizi ndio kazi ambazo shetani anazifanya siku zote. Akikaa anatamani aibe. Aibe nini? Aibe baraka zako, aibe furaha yako, aibe amani yako. Hivyo vyote ni shetani anatamani kuviondoa, lakini anakuja kuchinja na kuharibu. Kama hatutapigana vita ili tushinde, manake shetani ataiba, shetani ataharibu na shetani atachinja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na hapo tunaona Yesu yeye alikuja ili wawe na uzima tele, ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hizo ni kazi za adui ambazo tumeona siku zote anatuwazia afanye katika maisha yetu. Na vita hii inaweza kudhihirika, inaweza ikafanyika katika fikra na moyo wa mwanadamu. Vita hii inaweza ikafanyika katika fikra na moyo wa mwanadamu. Fikra au mawazo au moyo, kuna vita inapigana katika pande hizo. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 tusome mstari wa 3 mpaka wa 5. Lakini andika pia waraka wa pili wa Korinto hiyo hiyo 4:4. Tusome
Korinto wa pili
sura ya 4 mstari, sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si silaha za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Kwa maana nimekosea. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini vita vyetu sisi ni vita vya kiroho, na hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Na silaha zetu tumeambiwa sio zinauweza katika Mungu. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka au kiinukacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nilikuwa namaanisha, naongelea kwamba vita inaweza kupigana katika fikra. Bwana Yesu asifiwe. Na hata watu wengine wanasema ukitaka ukombozi wa mtu lazima uanze kumkomboa fikra zake. Bwana Yesu asifiwe. Fikra, vita inapigana katika ufalme huo, katika pande hizo za fikra, unakuta unapata mawazo mabaya. Shetani anatushambulia kwa kuleta hofu, kuleta mawazo mabaya, Kukata tamaa, mawazo ya dhambi, hayo yote yanaanzia katika fikra. Mtu anakuwa amekaa mahali hapa anawaza kitu fulani, lakini unawaza mbona mimi Mungu hajanitendea hiki? Lazima ujue kwamba hiyo ni vita. Shetani anaanza kuleta kitu kwenye mawazo yako, kitu chochote ambacho ni hasi. Kuna vitu huzuni, unakuta mtu mwingine muda wote yeye ni huzuni, hana furaha hata siku moja. Pale kunakuwa na vita inapigana kwenye fikra zake, na mwisho itaonekana katika mwili wake, ndipo utamuona ana huzuni. Uasi, ukaidi, kiburi, hasira, zote hizo zinaanzia kwenye fikra. Mtu unaweza ukawa umekaa hapo, lakini huko ndani kunaongea kuliko unavyoongea nje. Bwana Yesu asifiwe. Au ni mimi tu ndio inanitokea? Nyi wenzangu hamjawahi kupata hiyo vita? Humo ndani unashangaa kuna mapambano, lakini roho nyingine inakwambia fanya hivi, tulia. Kwa hiyo pale kunakuwa ni mapambano, ni vita inapigana katika ulimwengu huo. Kuna hisia hasi. Mtu yeye saa zote anajiona, anawaza tu hasi, anawaza mambo ambayo ni negative. Mbona nimepita pale wale wamecheka, itakuwa wananicheka mimi. Mbona fulani alisema hivi, atakuwa alinisema mimi. Mbona mchungaji alihubiri hivi, itakuwa alinihubiri mimi. Inawezekana siku ile nilienda nikamsimulia taarifa zangu, ndio ameamua kunisema. Utambue kwamba hiyo ni vita. Na siku zote umeona shetani hakuwazii mema, anataka akutoe. Leo umepata changamoto, hujatembelewa, shetani anaanza kukufanyaje, kukupandia mawazo. Na anaweza akakupandia we mwenyewe au akamtumia mtu mwingine. Hivi we toka umeumwa wiki 3 zote, hata mzee mmoja wa kanisa hajaja kukutembelea. Utambue kwamba hiyo ni vita na anayetafutwa hapo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vita, ikatae katika ulimwengu wa roho. Anza kupambana, na kataa mawazo mabaya, na kataa mawazo hasi. Hata kama hawajaja kuniona, Mungu anakutambua. Mungu amesema anakupenda na hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni mapambano yanakuja katika fikra. Lakini hatujasoma ule mstari wetu wa pili wa Korinto wa pili 4:4.
Wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amina. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuone kwamba Mungu wa dunia hii anaweza kupofusha fikra zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunatakiwa kukumbuka kuzitakasa fikra, kuomba kwa ajili ya fikra, tuwaze kama vile Mungu anavyotaka kuwaza. Eneo hilo ni eneo ambalo unatakiwa ulipambanie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu fikra zikishabanwa tayari utakuta hakuna maendeleo. Kuna siku moja tulikuwa tunajadili sehemu, tukawa tunawaza kama saa hizi tunaona vijana wakikaa kukicha tu wanaenda kwenye beti. Kuna kubeti, si ndio? Wanabeti leo wanacheza Simba na Yanga, mimi na beti shilingi ngapi shilingi ngapi. Na hayo mambo yanaenda yanakuwa kawaida. Sasa kama vijana fikra zao zitabaki hivyo, kesho na kesho kutwa tutakuwa na taifa ambalo la watu hawataki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe watategemea bahati nasibu kwamba maisha ndio yako hivyo. Lakini neno la Mungu limesema asiyefanya kazi na asile. Lazima tufanye kazi na Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Katika fikra hizo hizo tunaona kuna kukata tamaa. Kukata tamaa. Watu wengi wamekata tamaa, na inafika wakati unasema sisi ndo wa hivi hivi, Bwana Yesu asifiwe. Huu ugonjwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani alikwambia uone ugonjwa wako? Nani alikwambia wewe ndio wa hivyo hivyo? Nani alikwambia wewe hutafikia kiwango fulani cha maisha? Nani alikwambia wewe ni mnyonge? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia imekwambia, imekutamkia mambo mengi mazuri, kwa nini tunawaza yale mabaya ndio tunayabeba? Mwingine anasema sisi wa hivi hivi, sisi, afu unajumlisha na wenzio, unatujumlisha wote humo humo. Yaani sisi wakina mama tulivyo, tutaweza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sitaweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tubadilishe fikra zetu, tuombe Mungu atubadilishe fikra zetu. Zinawezekana zimepofushwa, bado damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kutusaidia. Tunaweza tukawa tunaishi chini ya viwango, tunaishi mpaka sasa tunaishi chini ya viwango ambavyo Mungu ametukusudia. Tatizo ni fikra. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu zingine ambayo tunaona shetani anapambana na sisi ni katika mifumo ya ulimwengu au dunia. Hai tutasoma vitabu kadhaa. Tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, Waefeso 2:2, waraka wa kwanza wa Korinto 3:19, Yakobo 4:4, Yohana 14, Yohana Mtakatifu sura ya 15, sorry, 15 mstari wa 18 mpaka wa 19. Ninarudia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 15 mpaka 17, Efeso 2:2, waraka wa kwanza wa Korinto 3:19, Yakobo 4:4, Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 18 mpaka wa 19. Lakini nikirudi kule kule kwenye fikra, tukumbuke kipindi cha COVID. COVID ilivyoingia haikuwa janga la Tanzania, ila lilikuwa ni janga la dunia. Na tunakumbuka tulivyokuwa na hofu, mimi mmojawapo, hasa niliyekuwa nafanya hospitali, alafu hospitali yangu nikaambiwa wanaletwa wagonjwa wa COVID. Nilijawa hofu. Lakini na nchi nyingi zilipiga lockdown. Lakini tunakumbuka kwamba Mungu alimtumia kiongozi wetu hayati Magufuli. Yule alisimama kama mtumishi wa Bwana katika janga lile. Kwanza aliwaambia Watanzania msiwe na hofu. Mnakumbuka alitangaza maombi siku ngapi jamani? Alitangaza siku 3 za maombi. Kwa wale tunaokumbuka, akasema nchi nzima ni kuomba kwa ajili ya janga la COVID. Akapambana kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu baada ya hapo akatangaza hakuna lockdown, na Watanzania tukasurvive mpaka leo. Bwana asifiwe. Kwa tunaona mwenzetu alipata mafunuo kutoka kwa Mungu, lakini nchi zingine walipiga lockdown na watu walikufa kibao, lakini yeye alitambua hili jambo ni la rohoni na akawa anatusisitiza tumwamini Mungu, msihofu. Alishajua na hofu ndio iliyokuwa inaua watu. Watu walikuwa wakisikia tu amepata majibu ana COVID, presha inapanda, sukari inapanda, kabla COVID haijamuua ameshakufa na janga lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kipindi kile wengi wenye matatizo hayo ndio walipata shida hiyo, walikufa. Basi tusome vitabu hivyo nilivyovisema. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17.
Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Amina. Kwa hiyo tunaambiwa tusipende dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Kama tutaipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yetu. Bwana asifiwe. Ili tushinde vita hii ya kiroho, lazima tutambue kwamba tuachane na mambo ya dunia. Na kuna wimbo mmoja kule tulikuwa tunaimba, dunia ina vinono vingi ya kupasa ushinde. Si ndio jamani? Lakini pia kule tulikuwa tunaimba, wewe ni askari wa Bwana, simama imara. Kwa hiyo lazima tupambane, tushinde. Dunia ina mambo mengi yanayotamanisha, lakini ni mambo ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi shetani ameadvance, anafanya kazi kwa mifumo mbalimbali. Mimi kuna siku unaamka unapata ka message, sijui mpigie mzee fulani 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 hivi na hivi ili upate utajiri. Au nyi waga mpate. Sasa mimi huwa nawaza mimi nina akili ya kutafakari. Hivi watoto wangu wakija kupata simu watakuwa na akili za kutambua kwamba huu ni udanganyifu wa adui, wasiingie huko. Message, jiunge na Freemason, ukipita tu hapo sijui nini. Hayo mambo yote yapo yanatutaka sisi, lakini ili tushinde ni lazima sisi tuamue kupambana, na hatupambani kwa ajili yetu tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapambana kwa ajili ya ukoo wako, unapambana kwa ajili ya mkoa wako, kwa ajili ya taifa lako. Tusiwe watu wa binafsi. Sisi tumepata hii neema na tupo mpaka leo hai, maanake tunatakiwa tuwe jeshi la Bwana, tumzalie Mungu matunda, lakini tuwasaidie, tuwakomboe wale ndugu zetu ambao wapo kwenye vifungo mpaka leo wanateseka. Ni kwa sababu tutapigana vita, tutavipiga vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari mwingine, Efeso 2:2.
Anasema ambazo mliziendea zamani na kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Tuanze mstari wa kwanza samahani.
Amen. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sawasawa katika wana wa kuasi.
Amina. Kwa maana tuambia nasi tulikuwa wafu, kwa maana tulifuata kawaida ya dunia hii. Ukifuata kawaida ya dunia hii, na ndipo Mungu hataki sisi tuende kama wana wa ulimwengu. Tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu, tusienende kama watu wa ulimwengu wengine wanavyoenda. Tunatakiwa sisi tujitofautishe. Kwa kuna vitu tunatakiwa tupambane navyo. Juzi nilikuwa kwenye mahafali fulani shuleni kwa watoto, kulikuwa na mahafali, na mahafali ile wakawa wameweka miziki wanatumbuiza. Sasa ukawekwa mziki mmoja, linyimbo mimi hata silielewi, linyimbo tu liko liko, lakini nilichoshangaa wale watoto wote pale wamesimama, hadi mtoto wangu na yeye alikuwepo, nilimuona, wamesimama wanashangilia wale watoto wenzao wanavyo perform ile nyimbo. Sasa nikasema kwani huku wanacheza vitu gani? Ikabidi na mimi nisimame niwaangalie, lakini nikaona wazazi wote sisi tumekaa, wenzetu ndio wamesimama wanashangilia hayo manyimbo yanaimba imba tu. Baadaye nikawaza nikasema, Gen Z hawa, Gen Z wanaona hii ndo nyimbo nzuri. Na kuna mzazi mmoja anasema alirudi nyumbani kwake akakuta watoto wake anaowafahamu. Huku namuona mtoto wako mcha Mungu, Lightness namuona yuko vizuri, lakini alivyorudi ghafla Akakuta wale watoto ni wanakata viuno, wanacheza nyimbo ya ajabu. Anasema yule mzazi akakaa akatafakari, akawarekodi, akampigia mke wake, yaani huku watoto wako nilichokikuta ni kitu cha ajabu. Wale watoto walivyoshtuka, wakazima mziki, wakaanza sorry daddy, sijui nini nini, wakajifanya wamerudi. Lakini hayo ndio maisha ya vizazi au maisha ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutapambana kuomba kwa ajili yao, kesho kesho kutwa watoto wetu watakuwa wamemezwa na mambo ya ulimwengu huu.